Bana, ukitembelea katika ukurasa wa Instagram wa msanii wa RAYVANNY Chui bwana, ameweza kuweka kipande kifupi cha wimbo wake huu ambao ameutolea remix wa Tetema. Tunafahamu kwamba mpaka muda huu tayari RAYVANNY Chui ameweza kuachia remix akiwa na mwanadada msanii mkubwa kutokea pale India ya remix hii ya Tetema. Sasa yeye alichoweza kukiandika RAYVANNY Chui kimeweza kufanya watu wengi wapate na maswali mengi sana, kwa nini imekuwa hivyo, wakati tunafahamu kwamba RAYVANNY ana nyimbo nyingi sana ambazo tayari amekwisha toa kipindi cha nyuma. Sasa RAYVANNY bwana amechoweza kusema ni kwamba wimbo wa Tetema ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimemfanyia makubwa sana tangu aanze karia yake ya kimuziki, yani ni wimbo ambao umempatia mafanikio makubwa sana kwenye karia yake ya kimuziki. Akakumbushia ya kwamba wimbo huu wa Tetema ndio umemfanya apate korabo na msanii kutokea pale Colombia Marumo, akiwa ni msanii mkubwa sana kutokea ukanda wa Amerika. Kisha akasema kwamba ukiachana na remix hiyo, lakini wimbo wa Tetema ndio umemfanya apande kutumbuiza kwenye stage kubwa ya tuzo za kimuziki wa MTV Music, ambapo tunafahamu tuzo hizo zilifanyika pale nchini Marekani kwa miaka kadhaa ya nyuma iliyopita. Hivyo yeye RAYVANNY aliweza kupata wasaa wa kuperform pamoja na Marumo, lakini pia amesema kwa muda huu pia anamshukuru Mungu ameweza kumpatia korabo kubwa nyingine na msanii mkubwa kutokea pale nchini India, unafanya kuongeza idadi ya mashabiki kutokea pale nchini India. Kisha akaweza kwa kusema kwamba anamshukuru Diamondplatnumz, kwani bila yeye asingeweza kupata idea ya wimbo huu wa Tetema. Sasa kwa tafsiri inaonyesha kwamba yeye RAYVANNY ameweza kukubali kwamba wimbo wa Tetema ni miongoni mwa nyimbo zake ambazo zimeweza kumpatia mafanikio makubwa sana ya kimuziki tangu aanze karia yake ya kuimba, kama alivyoweza kumention mafanikio ambayo wimbo wa Tetema umeweza kumpatia. Sawa, kwenye section na comment hapo unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika msanii RAYVANNY kwamba wimbo wa Tetema umeweza kumpatia mafanikio makubwa. Kwako wewe ambaye unaweza kutufuatilia sasa hivi kupitia Fim Online, ni wimbo gani wengine ambao unaweza ukakaribia mafanikio ya wimbo wa Tetema ambao RAYVANNY anasema ndio wimbo wake pendwa? Mimi naitwa Dimswat na hii hapa ni Fim Online. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka pale baadaye, bye bye.